Baba Askofu, kwa nini ulichagua kuwa misionari? Ulichagua shirika la kimisionari la wamisionari wa Afrika na sio shirika jingine lolote? Tunayo mashirika mengi sana Afrika hapa yanafanya utume wake.
Ndio,
Tuna Wabenediktini, tuna Holy Ghost Fathers. Kwa nini wewe ulichagua wamisionari wa Afrika?
ndio.
Ni kitu gani hasa kilikuvuta wewe kujiunga nao?
Mapadri waliokuwa wakiongoza parokia yangu walikuwa ni wamisionari wa Afrika.
Ndio. Afrika, ndio.
Na ndio maana nilikuwa nafanya kazi pamoja nao, nikawazoea, nao wakanihimiza kama naweza kuwa misionari.
Ndio. Ndio. Ndio.
Basi ndio hivyo.
Ilikuchochea sasa ukajiunga.
Ndio, ndio.
Tuje baada ya wewe kupokea sakramenti ya daraja takatifu ya upadre pale mwaka 1991.
Ndio.
Tutazame kipindi chote ambacho wewe ulikuwa ukitumikia nafasi yako kama padre katika maeneo mbalimbali na hasa utume wako nchini Tanzania. Utume wako hapa nchini Tanzania ambao umeufanya katika parokia ya Manzese ulikuwa ni utume wa namna gani? Ni utume ambao uliufurahia kwa kiasi gani? Ni mambo gani ambayo yalikuvutia sana hapa Tanzania na kwa Watanzania kwa ujumla wake?
Ndio, basi nilikuwa nimeteuliwa, lakini kwa mabadiliko, kwa sababu mimi nilikuwa nimezoea kufanya kazi vijijini, lakini Manzese ni mjini.
Ndio. Ndio. Mjini.
Na huko Burkina Faso nilikuwa nafanya safari kutembelea vijiji, kwenda huko naweza nikafanya wiki moja kwa mambo mbalimbali, kukutana na Wakristo, kuandaa mafundisho.
Ndio.
Lakini Dar es Salaam Manzese hakukuwa na safari za kwenda vijijini, ilikuwa ni kutembelea jumuiya tu, ni hapo ni mjini.
Ndio.
Tofauti kubwa ya kwanza hiyo. Na hali ya maisha ikabadilika pia. Mjini kuna vitu vingi ambavyo huwezi kuvipata vijijini. Basi nimefanya kazi kama padri na tukafanya kazi tukiungana mkono na waumini mpaka nilivyomaliza miaka 4 nikateuliwa tena Kongo.
Ndio. Ndio.
Basi ilikuwa ni kazi ya padri, kazi ya kawaida.
Ndio.
Hapo Manzese nakumbuka kila wiki siku ya kwanza nilipewa kazi ya kuwatembelea wagonjwa, kuwapelekea Ukarisia.
Ndio. Tukumbushe ilikuwa ni mwaka gani Baba Askofu?
Ilikuwa mwaka 1998
98. Mpaka mwaka gani?
mpaka mwaka 2002.
Ndio, na ulitumikia katika nafasi gani?
Parokia Manzese hapo ndio nilikuwa nimeanza kama paroko msaidizi.
Ndio. Ndio, kwa miaka mingapi Baba Askofu?
Naweza nikasema kwa miaka 3. Sasa mwaka wa 4 niliteuliwa kaimu paroko, tukimsubiri paroko aliyeteuliwa. Alikuwa Nairobi, alivyofika tukafanya kazi pamoja naye nafikiri kwa miezi 6, alafu mimi nikaondoka kwa sababu nilikuwa nimeteuliwa Kongo.
Ndio. Mara baada ya nilikuuliza pia kuhusiana na swala la Watanzania ulipoishi nao katika kipindi hiki cha miaka 4. Watanzania kwako walikuwa ni watu wa namna gani na ni mambo gani ambayo walikufanyia yalikupendeza sana, ama ni kitu gani ambacho kila unapofika Tanzania unajisikia mwenye furaha sana?
Kwanza ilinibidi kujifunza lugha.
Ndio.
Nimekwenda Kipalapala huko jimbo kuu la Tabora.
Seminari pale.
Amna, kulikuwa kituo tu cha kufundisha lugha.
Ndio. Ndio.
Nimekwenda huko, mimi nikafanya mwezi mmoja, alafu nikarudi. Watanzania mimi nimegundua kama wanampokea mgeni pasavyo, na kweli unajisikia nyumbani.
Ndio. Ndio.
Na tumefanya kazi vizuri, na siwezi nikasema kulikuwa magumu mengi, siwezi nikasema hivyo.
Ndio.
Kwa huu muda wa miaka 4 kumbukumbu ninazo ni kumbukumbu za furaha tu, furaha.
Ndio.
Kwa sababu nilikuwa naona hivyo. Kuna wakati nilishikwa, nilikuwa mgonjwa, ndio ilikuwa ni malaria kali.
Ulikuwa mgonjwa. Ndio. Ndio.
Nikaona jinsi walionishughulikia. Napelekwa hospitalini kwa matibabu, alafu kila siku nikirudi wanakuja kuulizia hali yangu
Ndio. Ndio.
na kuniuliza hivi, napenda walete matunda gani?
Ndio.
Basi mimi nafurahi, nimeishi vizuri na waumini wa parokia Manzese.
Ndio.
Na ndo hivyo naweza nikasema kama nimeacha sehemu ya moyo wangu Manzese.
Ndio.
Basi ndo hivyo.
Hongera sana baba.
Asante.
Tushirikishe mwaka 2002 mara baada ya kutoka parokia ya Manzese. Umetueleza kwamba ulirejea nyumbani Kongo.
Ndio.
Ulikwenda kufanya utume wako kwa kipindi gani pale Kongo? Kipindi cha miaka mingapi?
Basi ndo hivyo, kwa vile nimesema kama nimesomea media.
Ndio.
Kongo kuna gazeti linaitwa Karibu.
Ndio.
Ni gazeti la shirika.
Ndio.
Na gazeti hili linatolewa katika jimbo kuu la Bukavu.
Ndio.
Basi nikateuliwa huko. Nikafanya kazi hiyo kwa miaka 5. Nilikuwa nashughulikia hiyo gazeti na nilikuwa naisimamia naongoza kwa miaka 5.
Ndio.
Baada ya miaka 5 nikatuma parokiani tena huko Kongo, Lubumbashi kama paroko. Nikafanya kazi hiyo kwa muda wa miaka 3. Alafu kwa vile mimi ni wa shirika la White Fathers,
Ndio.
kila miaka 3 basi wanawauliza hawa wanashirika maoni yao na kuwaomba wamchague atakayesimamia shirika kama provincial.
Ndio.
Basi ikawa hivyo kwa mwaka 2010 mimi nikateuliwa kuwa provincial wa shirika kwa mapadri wa Kongo, Rwanda na Burundi, au White Fathers, kwa sababu ni province moja.
Washirika. Ndio. Ndio.
Basi nimefanya kazi hiyo nikamaliza muhula wa kwanza miaka 3,
Ambao ulimaliza mwaka 2013.
ndio.
Ndio.
Alafu wakanichagua tena, wakaniongeza muhula wa pili.
Ndio.
Ndipo hapo nimefanya kazi mwaka mmoja tu, na nikapokea barua kutoka kwake Baba Mtakatifu kwamba nateuliwa kuwa askofu wa Kasongo.
Ndio. Ndio.
Basi ndio hivyo nikatoka Kasongo, nikatoka Bukavu kwa kwenda Kasongo.
Ndio.
Na hiyo habari ya kuteuliwa askofu nimepata tarehe 11 Machi, mwezi wa 3 mwaka 2014.
Ndio.
Alafu nimeweka wakfu tarehe 31 mwezi Mei Kasongo mwaka huu 2014.
Ndio. Hongera sana Baba Askofu.
Nashukuru.
Ndio, hongera sana kwa nafasi mbalimbali ambazo uliaminiwa, tukianzia na nafasi hiyo ya kuwa provincial wa hizo nchi tatu katika nchi za Rwanda, Burundi pamoja na Kongo.
Na
Nije hapa Machi 11 mwaka 2014 pale ambapo Baba Mtakatifu Francisco alikuteua kuwa askofu wa jimbo Katoliki la Kasongo.
Kasongo
Ulijisikiaje ulipoteuliwa katika nafasi hii? Ulitegemea pengine?
hamna. Basi kwanza nimeshtuka kwa sababu mimi sikuwa nafikiria kuwa naweza nikawa askofu.
Ndio.
Mimi ni missionary.
Ndio.
Basi nilikuwa nimezoea hivyo. Basi kwangu ilikuwa ni jambo la kushangaza. Neno lilotoka moyoni mwangu ni neno la shukrani, shukrani kwake Mungu.
Ndio.
Nimesema huu ni utume wa kanisa, nafanya kazi hapa na kanisa inaniomba niendelee kwa kuongoza jimbo la Kasongo.
Ndio. Ndio.
Basi ilikuwa ni shukrani tu kwa Mungu, kwa neno la shukrani. Na naweza nikasema kama kwanza niliogopa.
Uliogopa.
Niliogopa sema hapo naongoza province ya White Fathers na wafahamu, lakini jimbo la Kasongo mimi siwafahamu mapadri, na ni kweli nilikuwa nakwenda kuwatembelea hao ma White Fathers wanaofanya kazi katika jimbo la Kasongo.
Ndio. Ndio.
Wanazo parokia mbili. Basi ni kasia kwanza oga. Kweli hii kazi sitanishinda hii. Lakini kama vile huu nabii anaogopa na Mungu anakuambia nenda.
Ndio.
Usiwe na wasiwasi, nitaweka kinywani mwako maneno utakayoyasema.
Ndio.
Basi nikimtegemea Mungu nikawa na imani kama nitafanya kazi huko nimetuma, basi ndio hivyo naongozwa na nikaenda.
Ndio. Mei 31 mwaka 2014, takribani miaka 10 iliyopita.
Ndio. Ndio.
Askofu Mkuu Rusengo akishirikiana na maaskofu kutoka maeneo mbalimbali ya nchi ya Kongo walikuweka wakfu sasa katika daraja takatifu ya uaskofu.
Ndio.
Ni miaka 10 hivi sasa tangu umeteuliwa kushika nafasi hiyo.
Ndio.
Ni nafasi ambayo umejisikiaje baada ya kuitumikia katika miaka yote hii 10? Unajivunia kitu gani haswa mara baada ya wewe kuwekwa wakfu katika daraja takatifu ya uaskofu, ikiwa pia ni daraja ya juu zaidi ndani ya kanisa Katoliki?
Hakuna jambo la kujivunia, napokea yote kwa unyenyekevu, sababu na mimi naamini ya kuwa ni neema yake Mungu.
Ndio. Ndio.
Basi ndio hivyo, jimbo la Kasongo ni jimbo kuu kwa eneo.
Ndio.
Ni kwa eneo ni kilomita mraba 75,000,
Ndio.
lakini changamoto ni njia. Na eneo kubwa linakuwa msituni.
Ndio.
Msitu, kuna mvua, kuna matope, basi ndio hivyo. Furaha mimi naona kwa sababu nilipofika kwanza, mimi mwenyewe nilifanya mpango wa kutembelea jimbo nzima, nifike mahali pote, lakini sio kwa mwaka mmoja tu, ilikuwa ni vigumu. Baada ya miaka 3 basi nikafanikiwa kutembelea jimbo lote.
Ndio. Zima la Kasongo.
Ndio. Alafu furaha yangu nini? Kuna vijiji nilikofika, ananiambia kama basi kuna miaka 40 au wazee, askofu ametutembelea mara ya mwisho hapa, kuna miaka 40, kuna miaka 42. Kwa sababu kuna hiyo shida, hakuna barabara, hakuna njia, na ni kwenda kwa miguu. Basi ndio hivyo. Na Mungu alinisaidia kweli, akaniwezesha kufika mahali pote. Sasa hii sijui kama ni siri, kwa sababu unapotembea hivyo kwa miguu kuna matope, kuna maji, pia kuna sehemu zinazoteleza, unasikia kuchoka, lakini unapofika tu unakutana na umati wa waumini, ile kuchoka inamalizika na sikia nguvu zimerudi tena, ni kama ukutembea, ni kama ukuteseka.
Ndio. Ndio.
Basi hiyo naona kama ni neema yake Mungu. Alafu nimesema ni jimbo kuu kwa eneo.
Ndio.
Na nimefika, nimekuta parokia zilikuwa 16.
Mwaka 2014.
Ndio zilikuwa 16. Alafu basi kwa msaada wa Mungu nimefungua parokia zingine 4.
Ndio.
Sasa hata idadi ya mapadri ni ndogo, ilikuwa ndogo. Tangia nifike hapo kila mwaka basi Mungu anasaidia, tunawapatia vijana daraja takatifu ya ushemasi na ya upadri. Nilipofika nimekuta mapadri 50.
Ndio.
Alafu sasa tumefikia 65.
Ndio, wameongezeka 15.
Ndo hivyo basi.
Ndio.
Mwezi uliopita nimewapatia daraja takatifu la ushemasi vijana 6.
Ndio.
Basi ina maana kwamba wanavyoongezeka tutafungua tena parokia nyingine, kwa sababu kuna na vigango vikubwa.
Ndio. Na vigango vingapi katika?
Napote vigango nimehesabia vigango 40 vikubwa, ni kama parokia tu.
Ndio. Ndio.
Nafika kuna umati wa watu, basi ndio hivyo. Mungu anavyosaidia taratibu taratibu tutafungua parokia nyingine na kuendelea kutangaza habari njema.
Baada ya kipindi hiki chote, Baba Askofu, tafakari yako ya miaka 33 katika daraja takatifu ya upadre na tafakari yako ya miaka 10 na sasa tunaenda mwaka wa 11 ya daraja takatifu ya uaskofu, una neno gani kwa wale wote ambao watakwenda kutazama mazungumzo haya, lakini zaidi kwa waamini wa Jimbo Katoliki la Kasongo?
Ndio. Kama navyosema kila mara, neno ni la shukrani.
Ndio.
Neno kubwa ni la shukrani. Mimi huwa namshukuru Mungu na kuwaomba waumini waendelee kumshukuru Mungu. Kama nilivyosema, changamoto kubwa ni kuwa na idadi Mapadri idadi inayotosha.
Ndiyo.
Basi kila mara nawaomba waumini wamwombe Mungu awachague vijana watakaomtumikia.
Ndiyo.
Basi inakuwa ni hivyo. Na mimi naweza nikasema hivi, mahali ambapo Wakristo waumini wanakaa lazima kuwe mapendo, kuwe upendo, kuwe pia amani na waishi katika umoja.
Ndiyo.
Basi ndio ujumbe wangu